Mwanaharakati maarufu wa haki za binadamu Boniface Mwangi alifikishwa kizimbani na kushtakiwa kwa kumiliki risasi kinyume cha sheria kufuatia madai ya kuhusika kwake katika maandamano ya Juni 25 ya kupinga serikali. Polisi walimkamata Mwangi siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi huu, ambapo walidai kuwa walipata vitoza machozi ambavyo havijatumika, risasi ya mfano ya milimita 7.62, huku simu mbili za mikononi, kipatakilishi na daftari kadhaa, yani notebooks, zikipatikana katika ofisi yake. Mwangi ambaye kwa muda mrefu amekuwa mkosoaji mkubwa wa ukatili wa polisi na ufisadi serikalini ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 baada ya kufikishwa katika mahakama ya Kahawa iliyofurika wafuasi wake wakiwa na bendera mikononi.
Accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount.
Aidha, Mwangi amekana madai hayo ya kufadhili ugaidi akisema kuwa hajawahi kushiriki tendo hilo, huku wakili wake Janja Maina akitaka serikali kutowahangaisha wanaharakati.
That I use Mageuzi to distribute money to goons. I have never worked with goons my entire life. The people that I've worked with my entire life are actually present here. The guys who are singing in court.
Whatever fishing this expedition this is, I mean, they need to come to their senses. They need to recall themselves, have a meeting and sit down.
Kesi hiyo sasa itatajwa tena baada ya siku 14 ili kutoa maelezo zaidi. Perez Juma kutoka mahakama ya Kahawa.